Wanawake, liko hili suala la uvimbe kwenye kizazi, tunaita mayoma au tunaita fibroid. Sasa huku mtaani nasikia mnaita chango nini chango, maneno ya mtaani, lakini tunaita fibroid au mayoma, uterine mayoma. Sasa uvimbe huu kwenye kizazi si ajabu, si uvimbe ambao ni wa kansa. 99% inakuwa ni uvimbe wa kawaida tu, tunasema benign na ni malignant. Sasa uvimbe huu kwenye kizazi, naona watu wanapotoshwa sana, watu wanapelekwa spidi, watu wanadanganywa kuhusu uvimbe kwenye kizazi. Ndugu zanguni wanawake, sikilizeni hii leo, muelimike na msogezee na mwanamke mwingine aelimike. Kwanza, uvimbe kwenye kizazi, fibroid, sio kitu cha ajabu. Ni kitu ambacho mwanamke yoyote mwenye miaka 15 mpaka 45 anaweza kupata. Yaani mwanamke ambaye anaingia period, ambaye anaweza kupata mimba, anaweza akapata mayoma au fibroid. Ni kawaida, si ajabu. Sababu fibroid zitaota kwenye kizazi kwa sababu ya mambo ya vichocheo, mambo ya homoni za uzazi zikiwa zijakaa vizuri zitapelekea hiyo hali, huo uvimbe utokee kwenye kizazi. Kwa hiyo si ajabu. Si ajabu hata kidogo unapokuwa na fibroid. Na wanawake wengine wana fibroid kwenye kizazi na mpaka anazeeka hajawahi kujua kama na fibroid, kwa sababu hapati shida yoyote. Hapati shida yoyote, kwa hiyo hajui, hajawahi kucheki huko, hawezi kujua. Na ndio kusema kwamba unaweza kuwa na fibroid na usipate shida yoyote, usipate dalili yoyote kabisa ya fibroid. Sasa fibroid hizi ziko aina mbalimbali katika kizazi. Hizi fibroid hizi huwa kuna ambazo zinaota kabisa ndani ya kizazi, zinaota kwenye ile misuli ya ndani ya kizazi, nyingine zinaning'inia, na nyingine pembezoni mwa kizazi. Sasa fibroid zitakuletea matatizo kama zikiwa nyingi, yakiwa makubwa kiasi kwamba yanachukua nafasi ndani ya kizazi, na yanahitilafiana na mambo ya period, ndio utapata dalili na matatizo, lakini la sivyo hauwezi ukapata matatizo. Ndugu zangu wanawake, unapogundulika na tatizo la fibroid, tatizo la uvimbe kwenye kizazi, huwa tunaangalia mambo kadhaa ili tuweze kujua utibiweje. Kwanza tunaangalia fibroid zako ziko ngapi? Ziko ngapi? Maana kama una kamoja tu kamekaa sehemu pale, huna haja ya kutibu na kakusumbui, unaishi nako tu bila shida yoyote. Kwa hiyo tunaangalia hivyo kwamba viko vingapi. Kitu kingine ambacho tunaangalia ziko wapi. Hizo fibroid au hizo mayoma zimeota wapi? Zimeota sehemu gani? Maanake zile ambazo zimeota kabisa ndani ya kizazi, kwenye ule ukuta ambao ndo mimba inajishikiza au ndo damu ya period inatoka, zinakuwa zinaleta sana shida ya mimba kuharibika na shida ya Damu ya period inakuwa inatoka nyingi, kutoka damu nyingi wakati wa period ukiwa na hizo fibroid kwenye ule ukuta wa ndani, inaweza ikafanya period ikawa inatoka na damu nyingi au kuingia period mara kwa mara. Yani unakuta hata kwa mwezi unaingia mara mbili au mara tatu na damu zinatoka nyingi, inaweza ikaleta shida kama hiyo. Lakini pia tunaangalia kama unapata maumivu makali wakati wa period. Na kuna watu ukishakuwa na hizo uvimbe, damu inatoka nyingi, unaingia period mara kwa mara na unapata maumivu makali. Ngazo tukiona hivyo ndio tunaweza tukaamua kufanya matibabu. Na kitu kingine tunaangalia hizo fibroid kama zinaleta matatizo kwenye mimba, kwa maana ya mimba zinaharibika, mimba zipatikane kirahisi, na ni zile fibroid ambazo zimekaa ndani kwenye ule ukuta wa kizazi ndio ambazo zinaleta matatizo kama hayo. Tunaangalia kama mwanamke unapata shida ya upungufu wa damu mara kwa mara. Unakuta damu zinapungua, unapata maumivu kwenye periodi, unaingia periodi mara kwa mara, damu zinatoka nyingi. Tukiona hivyo ndo tunaweza kuamua matibabu. Lakini kama hivi vitu vyote havipo, haupati shida yoyote, unazaa vizuri, unapata periodi safi, hautoki damu nyingi, haupati maumivu, hakuna haja ya kutibu. Weka navyo tu, dunda tu. Kama maumivu ni kidogo, piga dawa tu za maumivu, mambo yanatulia, yanakaa sawa kabisa. Kwa hiyo hivyo vitu ndivyo tunavyoangalia katika kufanya matibabu ya mtu mwenye fibroid au mwenye mayoma, uvimbe kwenye kizazi. Sasa kama matibabu yakiamua kufanyika ni yapi sasa? Ndugu zanguni, hakuna dawa, hakuna dawa, hakuna chai, hakuna chochote cha kuweza kutoa kuyeyusha uvimbe tumboni mpaka operesheni. Unapokuwa na uvimbe kwenye kizazi, jambo la kufanya ni lazima ufanyiwe operesheni ya kuondoa huo uvimbe. Sasa operesheni ziko za aina kadhaa. Kuna ambao utapasuliwa kabisa tumbo chini ya kizazi, kama ile ya kujifungua ile, kama siza ile, unapasuliwa namna hiyo, uvimbe unatolewa. Ziko operation nyingine ambazo vifaa vinapitia ukeni, unatolewa hizo uvimbe, na inategemea na uvimbe uko wapi sasa. Na kuna nyingine unaweza ukafanyiwa kwa operation ya matundu laparoscopic kwa ajili ya kutoa hizo vivimbe. Unaweza ukafanya operation ya kutoa hivyo vivimbe au kutoa kizazi chenyewe. Kama umeshapata watoto alafu una kizazi kinakusumbua sana, kitoe tu. Unaweza ukatoa uvimbe kama uvimbe au ukatoa kizazi pamoja na uvimbe wake wote kama una mauvimbe mengi sana. Ndugu zangu ni wanawake, nimeona niwaambie hivyo sababu naona mnadanganyika sana, mnapotoshwa sana kuhusu haya mambo haya ya fibroid. Ni katika mambo ambayo wanawake wengi wanadanganywa sana. Kwa hiyo mwanamke mwenye fibroid usishtuke. Kama una haya mambo niliyoyasema ndio basi uweze kushtuka. Lakini kama hauna hayo mambo niliyoyasema usijali, usishtuke. Na tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi linagundulika tu kwa kipimo cha kawaida, ultrasound ya uzazi. Fanya ultrasound ya uzazi, ima ile ya kupima ya kupoka mafuta kwenye tumbo chini ya kitovu, au ile ya kupitishwa ukeni, itakupa majawabu sahihi kabisa kabisa. Mwanamke, fibroid sio kitu cha ajabu, sio kitu cha hatari. Usiogope, usishtuke, ni mambo ya kawaida kabisa. Ni mambo ya kawaida kabisa, ndugu yangu, ndugu mwanamke. Na jambo lingine, kujaribu kuzuia au kujilinda usipate na hili tatizo kwa kuondoa tumbo.
Wanawake wenye tumbo huwa wanapata sana uvimbe kwenye kizazi. Kuepuka matumizi ya njia za uzazi wa mpango zenye vichocheo na zenyewe zinakuwa zinafanya fibroid ziweze kutokea mara kwa mara. Na kingine, ziko familia ambazo wanawake wanapatapata hizo fibroid. Kwa hiyo ni wewe pia kuuliza kwa wale kutangulia kama washakuwa na shida kama hiyo, ili uweze kujua kwamba si kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kinapita kwenye familia. Si kitu cha ajabu ndugu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ambaye unapata ujumbe huu, fahamu hivyo, fahamu kuhusu fibroid si mambo ya ajabu, ni mambo ya kawaida ambayo yapo, na epukeni matumizi ya madawa ya kuyeyusha fibroid. Hakuna dawa kama hizo. Kama ni matibabu ni kufanyiwa operation peke yake.